Obinna this. We are giving him until tomorrow. Afungue live, apologize.
Hey, what's up, everybody? It's Monday. I got the tabs in the building.
Joe, I mean, Huyo si mimi.
Nika Kiki Khaligraph Jones. Yeah.
Vile ulivyoenda yani kwa studio yako mbele ya kamera, una kopi kijana wa Raila mdomo wake. Tafadhali, hiyo kitu imetuchoma roho sana. Kweli tunakuheshimu sana, na ukitaka tukusamee, fanya hivi: ita huyo kijana wa Raila kwa studio yako, uombe msamaha mbele ya kamera, na uombe msamaha kubwa sana. Wewe ni mtu ambayo kweli ni kijana, tunaona unaendelea vile, unaendelea vizuri, na sio mzuri. Okay, sio mzuri kuchekelea mgonjwa. Hiyo ni ugonjwa, sio kupenda kwake kuwa hivyo. Na tena ni kijana mwenzako, Ambayo hata wewe ndio ingestahili kumpa yeye moyo wakati ambayo wengine wanammock, wanamchekea, wewe ndio unastahili kumpa yeye moyo. Mazee, wewe tena ndio unachangia kufanya makosa kama hiyo. Kweli Obinna, tafadhali omba huyo kijana msamaha, na hatutaki tu wewe uombe msamaha hapo, umuite kwa studio yako umuombe msamaha mbele ya Kenya mzima.
Narcissists ni wale watu ambao hawapendi kukubali ukweli, huwa wanajiekanya, yani wanajikana. Hata ukimkuta kwa makosa yajikana, yajikana, yani wakataa. Yani ukimwangalia hivi yakataa kabisa na mfanya makosa, yajikana mpaka unajiuliza huyu alizaliwa kweli ama walimtapika ama alianguliwa kama vifaranga. Leo hiyo Obinna tu wewe mwenyewe tu huyu ambaye tu watu tu yani wanakuheshimia na ile heshima yote, ungekuwa mtu wa kwenda kunini kumwokoa huyu mtoto wa watu. Wewe mtu ambao una watoto pia na wewe na bado wazaa. Jamani, kuna msemo ambao unasema usicheke kilema na ungali unazaa. Na wanasema pia kuna msemo unasema hujafa haujaumbika. Manake ukifa ukiwa mzima vile ulivyozaliwa, alhamdulillah. Lakini ukiwa ungali waishi kwa hii maisha alafu kisha wacheka ule aliyekuwa na ulemavu, manake wewe ni Mungu. Sijapendezewa. Wewe hata ni ule mtu ambaye ungemuita huyu kijana, manake ni ndugu yako, mjaluo mwenzio, ukamtetea, ukamleta kwa platform yako, ukaambia watu wamwombe msamaha wale ambao walikuwa wakimmoko. Wewe ulioko na watoto tena unammoko huyu, unataka kukupandia watoto nini? Wazazi, tutengenezee watoto njia ambao watoto wetu watatembelea, na si utani, ni ukweli. Tutengezee watoto wetu njia ambao watatembelea. Manake maandiko yanatuambia kuwa wazazi walikula matunda mbaya ambayo yaliwafanya watoto wao wakalipia. Na ni ukweli wa Mungu huo. Wengine tunaishi kwa hii dunia tunakuwa tunalipia zile generation curses zile za from huko na huko, yale madhambi ya wale waliokofanya huko, yale walifanya kule wale wengine na wengine na wengine, wakaja wakazaana, yule aliyelaani hicho kizazi kikaja kikazani kikalaani kile chingine vile vile mpaka vile vile mpaka watu wengine wanalipia ambao hawakukuwa pale. Wewe niambie saa hii watu wakitupa mdomo kwamba, ama mtu akitupa mdomo aseme kuwa wale wote ambao wanaommoka huu mtoto ya waregele wenyewe na wao watoto wao nao wawe vile, wasikie utamu ambao Ida anasikia na ndugu zake na nani na ndugu zake huyu kijana, utasemaje hapo? Mimea ambao unayoipanda utaivuna tu, iwe chungu utaila tu vile vile. Na usisahau kuna mimea zingine zinapandwa, lakini wale waliopanda huwa hawazili, zinakuliwa na kizazi cha ule mtu.
Minazi kama kwa mfano vile, wale wanaopanda minazi si ule hawawezi kuzila, manake mnazi unakaa miaka nyingi ndio uje uanze kutoa manazi, sijui madafu, sijui nini, na mnazi pia hapo hapo. Si wote wanaopanda minazi wanakula, si wote, akuja kuaga na sidhani, manake wachukua muda mrefu, lakini kile kizazi kinakula. Sasa kama uliupanda vibaya, itabidi kizazi kile hivyo hivyo na si hicho kilichopanda. Una watoto, acha kufanya hivyo. Wazazi tusiwe vile, tutengeze watoto barabara ambao watatembelea. Tunafanya mambo, tufanye mambo yale ambayo yani hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona hapa mimi natengezea mtoto njia na atakayoitembelea. Isije ikawa kuwa hauko ama Mungu amekuchukua, inakuwa watoto wanakuwa wanafukuzwa, nenda kule, mamako alikuwa hivi, babako alikuwa hivi, si vizuri hivyo. Manake kitu unachokifanya hapa kitakuhound baadaye. Ni mkuja kwa uzuri jamani, mimi sijapendezewa hata kidogo, hata nashangaa. Mzazi kisha wamcheka mtoto wa mwenzio. Ule aliyekupa hapo, ule aliyekufikisha hapo ulipofika ni wewe Mungu, na anakutazama, aweza kuregesha chini. Tumeona wengi matajiri mpaka leo hawakuwazia kuwa wanaweza kuwa vile walivyo, hawakujua tu. Tutengezee watoto njia, I come in peace. Tutengezee watoto njia ambao watatembelea. Tusije tukafanya mambo yakahaunt watoto baadaye wakati sisi hatuko, ama wakati sisi tumekuwa tumeishiwa nguvu, tunzeeka, watoto ndio hao wanaanza kulipia yale mambo ambayo tuliyowafanya. Sio vizuri. Nawapendaga watu wangu sana.